Kizinga, tumeshuhudia mnyama Simba amezidi kushinda mechi zake, hasa zile ambazo nyie watani wenu mko mnaona kwao zinaweza kuwa ngumu, lakini amezidi kushinda mechi zake. Kwenu nyie inawapa wasiwasi yoyote?
Kwanza tunashukuru tumeutazama mchezo, lakini ndani ya kuutazama huu mchezo bado tutaendelea kuwa tunasikitika. Na niwaambie tu mashabiki wa Simba, naamini wengi wao hawana furaha hata kama wameyapata haya matokeo. Simba anacheza, lakini Simba anashinda kwa uwezo, anashinda kwa uwezo wa waamuzi. Lazima mkubali, mwamuzi wa leo mchezo umempalia. Mwamuzi wa leo inaonekana amekuja na maelekezo, ameshindwa kuzisimamia sheria 17 vizuri. Yaani mwamuzi ameshindwa kusimamia sheria 17 vizuri. Penalti gani ile anatoa?
Kwa upande wako ameonewa.
Yaani amewaonea Singida. Maana ya kuleta hii video supporter ni nini? Mimi nimwambie tu Wallace Karia, umeleta video support, tulikuwa tunajua tu kuna watu watakuangusha, kwa sababu ndani ya nchi yetu kuna watu ni waamuzi lakini wanamiliki vilabu vyao. Kuna watu ni waamuzi wanashindwa kuzitumikia sheria 17, wanazisaidia timu zao, sio? Umeelewa? Mimi naamini refari wa leo, yani nilivyomuona tu ni yeye, basi nikajua basi
Simba hawaitaki FVS, Yanga pia hamuitaki nyie.
Sasa hivi watakuwa wanaitaka kwa sababu si imeanza kuwasaidia, imeanza kuwasaidia. Lazima tufikie hatua tuwe wa kweli. TFF wametumia gharama nyingi sana kuja kwa ajili ya kutuletea kitu ambacho kitatusaidia kuepukana na maneno yale ya waamuzi sijui na, lakini waamuzi wenyewe ambao wamekaa darasani, wamesoma, wamefundishwa, hawa ni waamuzi ambao wamekuja kuharibu mpira. Hebu muangalie mwamuzi wa leo. Hivi tukio kama lile la kadi nyekundu linakuchukua muda mrefu kwenda kulingamua? Alafu tukio lile la kadi nyekundu amefosiwa sana. Alikuwa amewapa Simba. Alikuwa ametoa faida kwa Simba. Wewe ulikuwa uoni? Tunasikitika sana.
Kwa hiyo tatizo bado ni waamuzi ila sio FVS.
Msaada video support iko vizuri kabisa, lakini tatizo ni hawa wanao waamuzi. Mwamuzi anaingia na mapenzi na timu yake, unafanyaje? Angalia anawatafutia Simba, amewatafutia penalti. Hivi leo ukiangalia ni penalti halali kweli? Yaani ulikuwa unataka mchezaji waingie ndani ya 18 wasigusane, wacheze uwanjani wasigusane. Mbona Singida wamefanyiwa sana michezo ile, lakini hata mwamuzi hafanyi chochote. Hata hiyo red card watu wamemforce sana, lakini vinginevyo walikuwa wamewapa faida Simba. Tunasikitika, waamuzi wanapeleka wapi mpira wetu? Hii Simba ni mbovu, iache kae na ubovu wake.
Simba mbovu lakini inashinda na iko kileleni saizi.
Huko kileleni wanatoka tu, kwa sababu wewe unaendaje kileleni kwa staili hiyo? Na ngoja tuambie kitu kimoja, Simba kama Simba, hata mashabiki wao wameikatia tamaa kwa sababu ya namna ambavyo wanacheza mpira. Umeelewa? Ni vile tu wanabebwa na waamuzi, lakini Simba kama Simba mimi simuoni akifika kokote. Na kuhakikishia tu, raundi ya kwanza Simba anapoteza alama 9.
Kwa maana hiyo Yanga ubingwa mnakwenda kuutangaza mapema zaidi.
Nisikilize, Simba hii haitatoboa alama 9, itamaliza mzunguko wa kwanza alama 9 ameziacha. Kama waamuzi wataenda kutenda haki, Simba alama 9 taziacha, kwa sababu hana timu ya ushindani. Hana timu ya ushindani.
Amesajili akina Keletso, akina Jabari.
Amesajili watu wanaokuja kucheza madhambi wanapata kadi nyekundu. Huyo Jabari yuko wapi? Yuko wapi? Si anaitumikia kadi nyekundu? Mtu mwingine leo kaongezeka kadi nyekundu.
Mligo.
Hey, mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, hauna haja wewe kulalamika kuhusu kadi nyekundu, kwa sababu kadi nyekundu inafanana na nyinyi mlivyo. Si umeelewa? Kadi nyekundu, wekundu wa Msimbazi. Kwani kuna shida gani? Kadi nyekundu, wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ndio kawaida yao, na nikwambie tu huu ni mpango mkakati. Na hata hivyo bado
Kwa upande wa Simba,
yani bado tutahakikisha kila mchezo kadi nyekundu mpaka waishe, na tunamuinda sana Libasse Gueye.
Nyie mko nyuma ya waamuzi au mko nyuma ya FVS?
Nakwambiaje? Sisi tuko nyuma ya mpango mkakati kuhakikisha VAR, sio tu hiyo msaada wa VS. Tuko tayari kuhakikisha kwamba Simba kila mchezo anayoingia anapata kadi nyekundu. Na mchezaji tuliokuwa tumemlenga, mtatusamee mashabiki wa Young Africans na wale wengine mashabiki wetu ambao tuko kazini, tulikuwa tumemlenga sana Libasse Gueye.
Kumbe hata nyewe wana Yanga mnateseka na Libasse Gueye.
Hiyo nisikilize, hiyo kadi ilikuwa sio yake huyo. Huyo Mligo, huyo sikaingilia tu kwa mbele. Hiyo ilikuwa inamtafuta mwenyewe. Hey, hiyo ilikuwa inamtafuta mwenyewe. Akae benchi pale, hey.
Libasse Gueye mnamhofia.
Bado sio tunamhofia. Nisikilize nikwambie, unajua unapoingia kwenye vita kupambana na watu, kuna mtu lazima umwangalie, huyu kibonde wangu huyu nimkamate wapi? Sisi tunataka huyu hapa tummalize mapema. Yaani hatutaki afike hata mbali. Umeona alivyokuja dirisha dogo, akaja kusumbua sumbua, akasajili sajili, akaja akatuwekea wekea kauzibe, akasumbua mahakama. Si umeelewa? Lakini tunataka za safari hii mapema.
Ndio maana nimekuambia alama 9 leo zilikuwa ni alama za kuacha kule, lakini kwa sababu mwamuzi ameamua kuwapa flavor, mimi naamini ushindi wa leo wa Simba umesababishwa na mwamuzi.
Kwa maana hiyo Simba hawakustahili kuondoka na alama 3 mbele ya Singida.
Hawakustahili kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeutazama mchezo, ile ilistahili kuwa penalti. Yaani mtu mpaka anakwenda anaangalia, anawaita makocha, anawaambia mimi nafunika tuta. Kweli? Serious. Mchezo wa mpira ni mchezo wa kugusana. Hakuna watu watakaocheza bila kugusana. Wale watu wamedondoka. Leo hii nikwambie tu, kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa mpira hawajui mpaka sasa hivi kwamba lile tukio la penalti ni mtu kaunawa au ni mtu kadondoshwa ndani ya 18.
Unamzungumziaje Shehani Hamisi, kijana wenu kutoka Yanga Singida, anafanya mambo yake kule?
Shehani anafanya vizuri, ni mmoja kati ya wachezaji bora na wazuri, na kule alikokwenda ni sehemu sahihi. Ataendelea kufanya vizuri, ataendelea kumuonyesha mwalimu kwamba umenitoa kwa mkopo, huku napambana, najituma. Na Young Africans huwa haiwaachi vijana wake. Unaweza kuona kuna baadhi ya vijana walitolewa kwa mkopo lakini wamerudi. Ndio inavyotakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo anaendelea kupambana na mimi namwangalia na namfuatilia vizuri sana. Anapambana, ni mchezaji mzuri. Basi tu nafasi hazikuwa nyingi sana kwa upande wake.
Shukrani.
Asante.